Hayo huwezi amini. Nashuhudia kwenye madhabahu ya Yesu wa Mkombo, muweza wa yote, Jesus only. Yesu Kristo ndiye Yehova. Piga makofi. Lazima hata wana ukoo wajue alama za misumari wazione, wayaone hayo makofi ya misumari, wayajue mateso yako yalikuwa yanakutesa mpaka ikakufanya ufike kwa mzee wa Yesu. Usikae kimya kama ulikuja hapo ulikuwa mtakatifu. Hapana, ulikuja hapo ulikuwa ni mtakatifu wewe. Aliyofanya uwe mtakatifu ni mzee. Unakijua kilichokufanya uwe mtakatifu? Shuhudia sasa tukijue. Haleluya.
Amen.
Oyai. Yesu yupo.
Amen.
Haya, twende msomaji.
Kufufuka kwa Yesu na kanisa linafufuka mkato. Sasa itakuwa ni kipindi cha kupeleka injili yenye ushahidi wa matokeo mkato.
Ndio.
Miujiza inakuja mkato. Kila jicho litaona nukta.
Piga makofi. Wakati umefika wa baba kwa mama kwenda vijijini kuitangaza injili ya Baba mzee wa Yesu, na miujiza inakuja, watu wataona kwa macho yao.
Amen. Amen.
Haleluya! Cha msingi uwe na imani ukimwamini Baba mzee wa Yesu na ukimwamini Yesu aliyo ndani yake. Utakapoenda kijijini, hata ukimkuta mgonjwa, ukimgusa tu magonjwa yanaondoka, kwa sababu Baba mzee wa Yesu anasema miujiza inakuja, miujiza inakuja, miujiza inakuja mama, miujiza inakuja baba. Anza kuchukua hatua kupeleka injili ya mzee kijijini, kwenda mahospitalini, kwenda pale Roho atakapokuongoza, waambie watu kwamba yupo mtu anaitwa mzee wa Yesu, yeye anasaidia wanyonge. Ukienda mgonjwa akikuombea magonjwa naisha. Piga makofi kanisa, shangilia, ruka ruka. Haleluya, haleluya. Oyai, mwambie jirani yako wakati umefika, kipindi cha kupeleka injili yenye ushahidi wa matokeo. Miujiza inakuja, kila jicho litaona, na babu yako mchawi ataona, na mama yako analoga ataona kwamba Yesu wa Mkombo si wa kuchezea. Jirani yako